Kubwa.
Vita.
Haya yote yanayotokea si kwa bahati mbaya, ni mikakati maalum imepangwa kwenda kuizamisha Simba Sports. Mimi kama Mikoi sitakubali.
Vita na nani?
Nitapambana ili kuhakikisha Simba iko salama, nitapambana ili kuhakikisha wawekezaji wawe salama, nitapambana ili kuhakikisha mzabuni wa Simba yuko salama, kwa sababu najua mpira unahitaji pesa. Leo hii asubuhi, moja katika siku nzuri katika maisha yangu, leo asubuhi wakati nateremka SGR kwenye treni, nilikuwa nimesafiri, nikakutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Mtitu.
Namkumbuka Mzee Mtitu.
Katika kupiga story, Mzee Mtitu akanipa kumbukumbu kunitajia moja katika wajumbe wa Simba alikuwa anaitwa Mzee Kinesi. Wakati huo wajumbe namkumbuka Marehemu Pamba, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amin. Tunakwenda kuangalia mazoezi Kinesi, samahani mzee wangu, kofia yake aliovaa tunaichukua, tunapita kwa wanasimba, tunaomba wachezaji tuwanunulie maji. Haki ya Mungu, Mungu shahidi.
Enzi hizo.
Leo kuna watu Mzee Mtitu anataka kuturudisha kule tulikotoka, hawawezi.
Wanataka mrudi kwenye.
Tena kwa bahati mbaya zaidi, anayeshiriki mmojawapo yeye ndio alikuwa anachukua kofia. Inawezekana ule mchango ulikuwa unamfaidisha, na ndio maana anataka kutulazimisha turudi kule. Hatutorudi wana Simba huko.
Nani mchango ulikuwa unamfurahisha wa kofia ya Harambee?
Leo niseme niwakumbushe tu wana Simba, Simba B inapandishwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili watu hawana pesa za kuwasajili hata Simba B. Akina Jonas Mkude, akina Ramadhani Singano, akina Hasani Atibu, akina Hasani Isiaka, nendeni mkaulize Mzee Kinesi halali. Namkumbuka kipindi kile, kama kumbukumbu itakaa sawa, Ibrahim Maestro hawalali, wanaita vijana wanawaomba. Leo kuna kundi linatengenezwa kutaka kuturudisha kule tulikotoka. Hatutakubali.
Bwana KISUGU, shukrani.
Usikate. Mbona kata?
Mimi nimemaliza.
Mbona kata?
Maswali yangu yameisha.
Ili mimi kueleza wana Simba ndio utaki. Shukuru sana waandishi wa habari.